Mpenzi mtazamaji wa Erasmi TV. Leo moja kwa moja bwana, niko na msanii wa Bongo Flava. Kwa majina yako unaitwa nani?
Gelly Music.
Gelly Music.
Yeah, naitwa Gelly Music.
Okay, watu wanataka kukutambua kwamba Gelly Music ni nani?
Okay. Hey, what's up Tanzania? Mimi naitwa Gelly Music, an artist ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava. So kwa mitandao yote ukiingia YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify na mitandao mingine yote. So unaandika GELLY space of music, unapata ngoma zangu kibao. Yeah.
E bwana, kama mlivyomsikia huyu anaitwa Gelly Music ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania hapa mkoani Mwanza. E bwana Gelly Music, safari yako ya muziki ilianzaje?
Unajua bana, kwenye maisha hata nyumba pia inaanza na msingi. Kwa hiyo hata kwenye sanaa yangu ya muziki bana, ilikuwepo tu siku moja nilijikuta nikawa najiuliza, hivi mimi naweza nikaa nani katika watu gani? Yaani mimi naweza nikaa nani katika watu gani? Au naweza nikaa nani katika kundi gani? Kwa sababu ili uweze kuonekana labda uwe maarufu sana nchini, mwanasiasa, labda mchezaji wa mpira hivi watu wakutambue, au labda msanii watu wakutambue. So nikasema nifanye nini? Kwa sababu mara nyingi mimi nilikuwa najikuta sana naimba, yaani napata mzuka naimba mpaka mama ananiambia, "Oh, kijana, mbona mtongo, mbona uko vizuri katika moja mbili tano." Mbona mama, mbona kama vile ni hivyo? Naambia mwanangu, lakini ukifanya utafika mahali. So ifika muda darasa la saba vile nikaanza kuimba imba bana, walimu ambao hata wengine walikuwa wananiwasha viboko, nikashangaa wananishangilia na nikubali. Ah, bwana dogo, mbona kama una kitu hivi? Nikasema fresh, ngoja niingie katika hiyo kitu ambao watu wanaisema. So muda umeenda, muda umeenda, mwisho siku nimefika sekondari. As time went on, nikawa nafanya vitu vya music bana, mpaka leo hii bana nimekuja yani kuja kufanya serious music sasa ni baadaye 2019 vile ndo nikaingia kwenye game seriously. Mara kwanza naingia studio na rekodi mpaka nafika hapa mimi ambaye unaniona leo. Mbali nifanya mimi nikajikuta na upenda muziki. Labda mimi enzi hizo mimi nakuwa sasa kulikuwepo kuna trending ya wasanii kama Diamond kwa upande wa Tanzania, hata Afrika Mashariki hivi, unaona watu kama kina King Kiba, Alikiba hivi. So muda umeenda, muda umeenda, naona mbona kama Diamond show zake zinakuwa ni kubwa kubwa, anaenda Rwanda, anaenda Kenya, anaenda South wapi. So na mimi nikajikuta natamani kufanya vitu vikubwa kama yeye, ndio maana mimi naitwa the next Simba of tomorrow. Yani mimi the next Simba, yani baada ya Mondi mwenyewe, zombi la mazombi mwenyewe nakuja mimi sasa. Umeona, so ndo mtu ambaye alinifanya mimi kwa kweli nikajikuta napenda muziki na kuwa interested sana na music, so mpaka leo inafanya na watu wamekuja kunitambua katika nafasi kubwa. Nikiangalia weakness za watu ambao tulikuwa tunawategemea labda wangekuja wakapush music wakafika mahali sasa na sisi tukawatambua kama kina Keisha. Sasa mimi nikasema why shouldn't I? Kwa nini nifanye kitu kikubwa kama Diamond? Yaani niwe kama Keisha ile niwe kama Mondi, watu wanitambue, niweke au nitengeneze mtazamo chanya, positive attitude kwa jamii, kwa sababu mi najua watu wengi sana wanaangalia mbona kama hivi, mbona kama hivi. Sasa hii mbona kama hivi inabidi tuitoe sisi ambao tunaweza. Mimi nimezaliwa Tanzania, Mtanzania kabisa, ambaye sasa nina vigezo vyote vya kuita Mtanzania. Kwa hiyo nimezaliwa Tanzania, nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki.
Mkoa gani? Mkoa gani?
Mimi naishi mikoa yote.
Ah, no, mkoa uliozaliwa.
Yeah, mimi naishi mikoa yote isipokuwa mama yangu na baba yangu waliponitoa mimi nimezaliwa Mwanza.
Yeah.
So lakini makazi Geita hivyo, si unajua harakati za hapa na pale, tunaishi popote, sisi ni kambi. Yaani mimi maskani ni popote.
Okay, ila sana sana Geita.
Yes, nikasema hivyo.
ndio ulipotokea.
Yeah. Kwa kila kitu ambacho unafanya inabidi uwe na nia, lakini pia unapokuwa na nia inabidi pia uweze kusubutu. Unaposubutu bana, pia uweze kuwa na jitihada, sababu usipoweka jitihada na kusubutu au kujaribu, watu watakukatia tamaa, watakudisappoint bana, mbona kama unapoteza muda vile, kafanya hata shughuli zingine, maybe atasoma na vitu vingine. So kwa kila kitu ambacho unafanya wewe, wekeza jitihada, kuwa na nidhamu tu hivyo, kuna mahali utafika. So as an underground ambaye anafanya music au tu mtu ambaye anafanya biashara yote ile ndogo ndogo, aidha anauza vitu, yani biashara yote ndogo ambayo inamuingizia kipato au ujasiriamali na kadhalika. So lazima wewe uwe na malengo alafu uwe na jitihada au juhudi, lakini pia jaribu kusubutu, ujaribu. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya music bana, asikate tamaa, asubutu, anaweza akafika mahali. Ndio tutakuwa superstar umelala au push kazi.
Hauoneshi watu unachofanya tu, unajimbia mwenyewe store huko au getoni na kadhalika. So fanya music ambayo ni serious music, iwafikie watu masikioni, watu wakupokee, ishi na watu vizuri, heshimu kila mmoja. Tena shabiki ndo anatakiwa aheshimiwe sana, kwa sababu ndo mtu ambaye anakupush. Umlipi hata 100 bando, lakini anaingia online, ana subscribe, ana share, na comment na vingi kwa sababu ya love. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo mtaka mtu avizingatie, yani unajua nidhamu, jitihada, lakini pia kujituma, kutokata tamaa na vitu vingine hivyo vinaweza vikafanya hata game yetu ya muziki ikafika mahali fulani.
Okay, Jelly kama Jelly, ya ni changamoto gani ambazo unazipitia kwenye muziki wako Jelly?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Labda changamoto kubwa sana ambayo inaweza nikawa naipitia, tuseme ni changamoto, labda tu changamoto ambayo mimi naweza nikawa naipitia sana ni ile ambayo watu wengi yani kwa kiasi ambacho mimi nakitegemea kwamba wanaweza wakawa wamenipata au wakanifahamu mimi au kunisikia, hiyo inaweza kuwa changamoto. Lakini all in all tunasema kwamba to some extent tuko vizuri, tunamshukuru Mungu kwa sababu Watanzania wanatupokea na wanatusikiliza. Changamoto kubwa ni ambayo nafasi ya kuweza kupata watu wengi wa kuisikiliza kazi na ikafikia watu wengi na wengi na wengi. Hiyo ndio changamoto kubwa, kwa sababu tukisema financially, yani tukisema kiuchumi, kwa kweli kila mmoja ana janga la uchumi, hata awe tajiri kiasi gani. Ila mimi pia nikipata pushback au support ya kifedha na nini, nitaweza kufanya production kubwa katika videos, katika audios, watu wataniona, vile ambavyo kwa wanategemea, kwa sababu unajua watu tuko hivi. Anapomjua Diamond Platnumz wa leo anasahau kwamba Diamond wa kitambo hiyo hakuwa hivi ila alivyo sasa hivi. Kwa hata mimi naweza nikaja Gelly Music kwa sasa unanikompea na Mondi, ila it comes a time nitakuwa vile. So tunashukuru Mungu pia watu katika kutukompea katika nafasi kubwa kubwa, kwa sababu ili watu wakuone yeye ni mtu fulani, wanakucompete na vitu vikubwa. Imagine wewe mwanangu unalinganishwa na kitoi kidogo, unajisikiaje? Lakini wanavyokulinganisha labda na Samatta hivi, mchezaji mkubwa, Chris Brown na wengineo, unakuwa unajifeel unyama sana, yeah.
E bwana Jelly, sasa hivi kwenye sanduku lako ama kwenye akaunti yako ambayo imehifadhi ngoma, una ngoma ngapi mpaka sasa?
Nina ngoma 63 jumla. Kuna ambazo ziko kwenye akaunti yangu ya YouTube sasa na mitandao mingine kama Boomplay unaweza ukazikuta kule. Official Gelly Music ameanza mwaka 2022 nao mwezi wa kwanza tarehe 29 if I'm not mistaken. Yes, ukiingia kwenye recording ya YouTube yangu account utakuta kule. Official ndo nimeanza vile 2022, lakini before nilikuwa nimekwisha kufanya recording ya ngoma project ambayo kwa kweli baada ya kuifanya nilikuwa bado sijajua sana, yani sikuwa na ile namna kwamba anafanya ngoma afu na release online namfikia nani, sikuwa nimejua zaidi, ila kuna wajanja wajanja ambao kwa kweli hata wengine wamekutana nazo janja janja, unampatia mtu ngoma anakuuploadia, kumbe anaupload kwenye account yake. So mimi kitu ambacho kilinikuta hicho 2019. Kumbuka 2019 mimi nilikuwa nimekuja hit sana kwa sababu nilikuwa nishafanya issue za Star TV. Kuna kipindi kimoja inaitwa sijui ni Star TV Fumbuka, si Funguka kile, something like that, I don't remember. So lakini nimeenda on wakati nasoma soma vile advance pia Sikonga nikafanya vitu vikubwa tu, watu waliniona. As time went on pia, yani yako mambo kibambo nimefanya fanya hapo nyuma, lakini kuja kwanza official 2022 ambapo ndo nilifanya ngoma yangu ya kwanza Kill Me, inaitwa Kill Me, iko YouTube, ukiingia ukaandika GELLY space of music, yani Gelly Music, utaiona. Nimesuka pale dread unyamwe sana, piskali ya kwenda mbona video queen, afu location amazing sana. Kwa hiyo official nikaanza vile. Yeah.
Okay, na una video ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka saizi nina video 4.
Okay.
Yes, na video 4, lakini audio ziko hapo, kuna ambazo nimefanya kwa according to time. Labda tu niseme kwamba kwa mtoto ambaye ananisikiliza au ananifuatilia kwa saa hii, yani this time, kwa mtu ambaye ananifuatilia au ananisikiliza this time, ningesema tu kwamba mimi mpaka nafika hapa ndio Gelly Music bana, ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. It's all about God na support ya mashabiki. Mimi nikwambie mwanangu, sijapewaga hata shilingi 100 na mtu nikarekodi studio mpaka nafika hapa hivi. Alafu mimi yale maisha, unajua mwanangu, mimi naimba sana, nishaishigi kitambo, lakini ile dharau nilokutana nao kwa watu ikanifanya why shouldn't I stand on myself? Yaani unajua kulilia sana watu, bora ukamlilia Mungu atakubless, hata kama sio leo, hata kesho atakubless, tutakuja kuona matokeo. So the impact ambayo watu wanaiona leo hii, mimi niko mimi, it's all about my hustling, kwa sababu Mungu amenibless mpaka anafanya music.
Napata kidogo najichanga mpaka nafika vile, kwa sababu ya support ya Mungu, mashabiki, lakini pia blessings kwa mama. Mangu mzazi ni mtu ambaye hajai kukataa kipaji changu. Unajua wazazi wengi sana wana ignore sana vipaji vya watu, wanaamini katika elimu sana. Ndio tunasoma, lakini competition ni kubwa, wasomi ni wengi, kazi serikali haizi toa. Haya, makampuni ni machache nchini, ndo nchi yetu bado nchi changa inajichangamua hivyo kufika mahali. So if kama wote tutasoma ndio tutamaliza, tutakaa mtaani, tutapata nini? Si ndio tutaishia kuwa vibaka na vitu vingine. Mimi nikasema kwa kweli about my talent I have to push it on. So mpaka nafika napata connections kwenye media kibao hizo kama ulivyotamka vile Sweet Clouds TV na nini, so about my hustling. Unajua siwezi kukudanganya mwanangu, mimi sijapewaga hata mia na mzazi karekodi kashuti nenda media fulani, ila mimi nikipata kidogo najichanga naweka. Of course mimi sina management, ila mimi ndo manager, mimi ndo manager mwenyewe, najipangia show, najipangia muda kwenda studio location, kwa sababu siko chini ya mtu. Unajua I'm free, yani I'm independent. Kwa hiyo mimi ndo mimi, yani mimi nikiamua leo ninge Dar es Salaam sasa Wasafi nikafanya interview ni mimi. Umeona, kwa mpaka nafika hapa ni blessings za aliye juu Mwenyezi Mungu, namshukuru pia, lakini pia blessing kwa mama, lakini pia kwa mashabiki zangu wote. Hata wewe ambao unanioji saa hii ni mwana kabisa, hata hii media inayonioji saa hizi ni familia. So blessings kwa sababu tunapata exposure watu kutujua na kutujua na kutufuatilia. That's all about bro.
Okay, bwana wanamuita Gelly MC. Kuna hizi issue ambazo zinatokea. Yes, kuna matukio mbalimbali yanatokea. I mean kama tukio la ndugu yetu Asimwe. Ya, sasa tunatarajia kitu chochote, labda wimbo wowote ambao unahusiana na hizi changamoto ama haya matukio ambayo yanatokea.
Labda mimi nianze kusema kwamba kwa kweli kwa kufikia hapa hivi, kwa sababu ya negative attitudes kwa jamii, na mimi ni msanii ambaye nafikisha ujumbe. Kama Mungu kani bless, kanibariki, kanifikisha hapa, mimi mtu ambaye naitwa Gelly Music nafikisha ujumbe kwa jamii kupitia kuimba. Labda tu niseme kwamba hili jambo sio tu kwa Asimwe na matukio yamezidi kuendelea mpaka ili una imagine mpaka padri anashiriki jambo kama hili hapa, ni mtu wa Mungu. Something ambayo inasikitisha sana. So jamii kama jamii, kupitia mimi hapa na vyombo vya habari, hata wahubiri mbalimbali makanisani na sehemu nyinginezo, hebu tuachane na ujinga na upumbavu. Biblia imeandika kila mtu atakula kwa jasho. Tufanye kazi kwa bidii tufanikiwe, sio kutumia viungo vya mtu. Yaani yeje mtu ambaye, yani mtu haeje tajiri kwako bana. Kwa nini kama yeye anaweza, yani wote mna rangi moja, hata kama rangi ni tofauti basi, ila wote mna ngozi, mna kila kitu, mna function vizuri. Kama yeye anaweza kaa ni hela, kwa nini usiwe hela? Hela ni wewe mwenyewe unajipambania, unafanya kazi kwa bidii, unapata pesa. Sasa jamii, mimi ninachoiasa ni kwamba mimi kupitia nyimbo ambazo nafanya tayari na project ambayo nishafanya, ila bado sijaiachia. Yeah, nitaiachia tu soon, lakini pia niombe sasa serikali ya Mama Samia huu uongozi sasa hivi bana, kwa sababu ni mama, mama ni mtu ambaye anapenda watoto wake.
Maliza au tuendelee kuuliza?
Umeona, mama ni mtu ambaye anapenda watoto wake. Hakuna mama ambaye yuko radhi kuona mwanae anafariki. Umeona eh? Yaani mama ni mtu ambaye anapenda watoto wake, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi naomba uongozi wa serikali ya Mama Samia kama mama kwetu sisi sasa watoto wake, atuangalie, kwa sababu watu wanaofanya hao mauaji, something ambayo ni pele pele, kama inaniumiza mimi namuumiza mama yangu mzazi na mama wengine na wengine, naye ni mama. Hebu hili swala aliwekee nguvu sana, alikemee, serikali ikemee kabisa. Hebu polisi bana waimarishe ulinzi na serikali pia iweke nguvu ya ziada katika hili swala. Kama tu Magufuli kitu iliisha na ilipotea, mama ambaye tunamwamini ni jembe, tunaamini mama ni mtu ambaye unajua nafasi ya mama, yani nafasi ya mwanamke kwenye jamii au nafasi ya mama, yani mtu ambaye ana upendo ule wenyewe, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini mama atafanya jambo, lakini pia hata jamii, mimi naiamini jamii ya Tanzania ni jamii ambayo inaishi kulingana na mabadiliko. Kwa hiyo sidhani kama kuna muda ambao watu wanaweza kaendelea na upuuzi na ujinga. Hebu tuonekane kwamba tumeshakuwa watu ambao tunajitambua, elimu ishakuwa kichwani mwetu, sasa tunaweza tukafanya kazi kwa bidii, tunapendana. Haya mambo tuachane nayo kabisa. Mimi leo napata nguvu ya kuzungumza kwenye media. Unaniona kama mtu ambaye nina albinism. Okay, wewe ambaye hauna albinism unaniona kwenye media. Why can't you come the media na uzungumze? Kwa nini usifanye music kama una kipaji? Kwa nini usifanye kazi kwa bidii tu? Mungu akubless, akuongezee, ufanikiwe na magari na majumba. Sio kumuua mwenzako ambaye ni kama wewe tu, ana mkono na miguu na kila kitu, aje hela. Basi kama yeye ni hela, basi na yeye ni hela pia. Kwa nini, yaani kama wewe ni hela na yeye ni hela, kwa nini unaitafuta hela wakati hela ndio wewe mwenyewe?
Najua watu wananisikiliza na wamenielewa kwa hiyo statement.
Mr. Gelly Music, wewe ni mtu ambaye una ualbino na kama tunavyojua ama tunavyoona kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, ni watu ambao kidogo mnapitia changamoto. Sasa wewe ni tukio gani ambalo limekukuta na hutaweza kulisahau kwenye maisha yako, iwe ni sasa ama miaka ya nyuma, kipindi huko mdogo?
Okay, yani kwa matukio ambayo yana exist sasa hizi na bado yanazidi kutrend au yanazidi kusumbua jamii. So mimi kwa kweli siwezi sahau jambo ambalo lishanitokeaga maishani. Unajua bana, tuseme kwamba nakumbuka ilikuwa 2009, 2009 Geita. Umeona mimi wakati mimi na yani mimi kabla mzee hajahamia mjini kwa tunakaa bushi sana. Alafu unajua bushi bana ndio sehemu ambapo sasa mambo mengi yanatokeaga sana. Yaani town waga ni mara chache sana. Mara nyingi ni kule ndani ndani vijijini, umeona? So 2009 nikiwepo bado mdogo, nakumbuka nilikuwepo na miaka si mingapi. Lakini to some extent hivyo. So hapo bana tuko bushi, tukopo wawili. Mimi kwetu ni mmoja mwenye albinism. Ila mtaani huko naishi tukopo watu wawili. Mimi na binti mmoja. Mimi kwa sababu mzee wangu amesoma. Umeona, mzee sikasoma vile, anaelewa. Kwa hiyo ikabidi mimi anitoe. Anipeleke wapi? Town Geita. Kanitoa kule ndani ndani kule kijijini. So ile amenitoa pale kanifikisha nani Geita town kidogo hivi kwa mamangu mdogo. Katoa mimi mzee hapo yaani ametoka vile amehama kikazi. Kwa hiyo alikuwa anaingia kazini sehemu nyingine, maanake alikuwa anafanya issue za harakati za ujenzi na nini, katoa anajiandaa tuhamie town, umeona? So ikabidi aniache kwa mamangu mdogo. So aleta mimi leo nimetoka tu hivi kule bush. Nimeleta pale town kwa mamangu mdogo. Nilimwacha yule binti akauawa. Na ni binti kabisa. Alikuwa ni binti ambaye ana albinism. Tena alikuwa anaitwa si ni Ana hivi, kitu kama Ana. Umeona? Akawa ameuawa. Mimi naambiwa tu bana yule binti kashauawa. So nikasema mimi mzee wangu asingewahi kunitoa basi na mimi nisingepo duniani. Okay, hiyo challenge ya kwanza nikai overcome. Nimeenda town hapo Geita kwa mamangu mdogo, nimekaa, nilikuwa nakaa na mamangu mdogo na bibi. Umeona sasa ile mamangu mdogo alikuwa akitoka kwenye biashara zake pamoja na bibi. Mimi mamangu mdogo na bibi walikuwa wanafanya biashara ya uuzaji wa samaki. Umeona? So ile wakitoka wanarudi wananisalimia tu vizuri na wasalimia fresh na waimbia imbia pale. So wewe mdogo mdogo unakuwa bado umechangamka changamka, hujajua vitu vingi. Umeona? Sasa siku hiyo bana nimekaa nimesononeka kinoma. Yaani sina amani. Bibi ananichangamkia ananichekea chekea pale, mimi simjibu. Yaani nikawa vile na stress, unajua kumbe kuna watu walikuwa wanazungumza bana lile pale dili. Umeona sasa majirani wema bana wakawa wamesikia ile statement. Bana tutakuja saa 9 pale tutafanya 1 2 3. Bila wale majirani wema wamtonye nani bibi. Bibi kaja anaujua mchezo kinachoenda kutokea. Akanikuta mbona wewe leo una huzuni? Mimi kama mimi mwenyewe sielewi kwa nini na huzuni. Vipi leo samaki hapo? Mbona leo hamjaleta samaki mkubwa? Umeona, si unajua tu siku ambazo unakuwa siku ambazo hauko vizuri huaga inakujaga. Umeona? So baadaye ikabidi mimi ikafika mida kama saa 6 hivi. Maana miaka 2009 nilikuwa kidogo naelewa vitu unajua. So ikabidi wanitoe bana pale ndani. Pale kwa mamangu mdogo. Mamangu mdogo akanibeba, akanifunga kwenye lishuka jeupe usiku, kanipeleka kwa mchungaji. Fika kwa mchungaji pale ikabidi wanipokee bana, akanificha kwenye kochi. Hasa wale jamaa ambao washaweka zile plani kwamba tutakuja saa 9 za usiku, wakaja kule kwa bibi hawakunikuta. Straight forward wakaja mpaka kwa mchungaji. Bahati nzuri pale alikuwa mlinzi mmoja aitwa Fikiri, yule mlinzi namkumbuka vizuri sana. Yule jamaa akawa ananoa lile panga kwa chini, ananoa. Hasa kati ananoa lile panga lile, so wakaja wakasikia, ikabidi warudi. So wakati wamerudi kule sasa ikando, yani ikando ponea yangu mimi. Umeona? Tunaamka asubuhi mida ya saa 1. Kuangalia nje tunakutana na alama za miguu mwanangu. Zile katambuga zile, unajua zile chembaga zile katambuga ile, yani ile yenyewe ile wanavaga wale akina yellow kina Masai wale. Tunakutana na miguu mikubwa mwanangu. Kumbe njemba zilikimbia zikasahau kiatu kimoja. Alafu na alama za miguu zikawa zinafanyaje? Zikawa zinaonekana. So Mimi nikasema kama tukio la kwanza limeweza kuliovercome, lakini pia na tukio la pili limeweza kuliovercome. Nikasema basi tu ni Mungu ana makusudi na mimi. Mungu amenifanya nimeweza kuishi, ni kitu ambacho sitaweza kuisahau. Time imeenda pia nimepata nini? Wakati nimetolewa na baba nikapelekwa shule Samboni, shule maalum, shule ya bweni ya boarding 2009. Hapo nimekutana na watu mbalimbali, unajua hadi wababa wakubwa tumekutana nao, tunasoma nao, kutana na vitisho na vitu gani, tukawa tumechukuliwa bana. Chukuliwa tumepelekwa shule za private, nimesoma pale. Kopo chini ya sponsorship moja hivi mtu Under the Same Sun. Sasa unavyojua mimi ni mtu ambaye huwa anapenda kujipambania eh. So ikabidi nimesoma mpaka darasa la 4 hivi chini ya Under the Same Sun. Baada kama nimetoroka shule bana, si unajua harakati za hapa na pale. Ila mimi bado nilikuwa na spirit ya kujiamini. One day mimi nitasoma tu, nitafika chuo, one day mimi nitakuwa msanii mkubwa tu, nitakuwa mwanasheria hivyo. Nimetoka pale kurudi, mzee amenichukua, anataka anirudishe pale shuleni, nikasema hapana. Nikawa nimekata ile nini partnership na wale watu Under the Same Sun. So nimeingia mtaani huku wakawa wanasema ah, huyu fulani mnamuona katoroka shule kashakuwa hivi na hivi, kwa hiyo nyie msiwe kama yeye. Si unajua zile, unajua watu tuko wepesi sana kutoa destiny ya mtu eh. Ila mimi sikukata tamaa, nikamwambia mzee mimi nitasoma na nitafika mbali na bado nita struggle on my talent and my dreams all about it, ikawa vile. So nimesoma pale mpaka standard 7 nikamaliza, nikaenda form 1, mzee weze amini, nikapata sponsor mwingine ambaye ni Mjerumani mmoja tu ambaye ndo akawa mimi ananisimamia kuanzia form 1 mpaka sasa hivi chuo kikuu. Mpaka sasa hivi mimi kufika mimi nasoma sheria kwa sababu ya yeye. Umeona eh? Ila my interest iko kusoma mass communication ama international relations and diplomacy, lakini kwa sababu ya yeye nikajikuta nasoma nini? Law. Kwa hiyo mimi kupitia sheria, lakini pia nimekuja kuona advantage yake kwa sababu unajua ukiwa unaijua haki yako bana, yaani kujua tu haki ni moja kati ya silaha ushindi. Kwa watu wengi sana wananyanyasika na wanadhulumika sana kwa sababu ya kujua haki zao. So mimi kwa kweli haya mambo yananifanya kwa nini nisome sheria ili niweze kuwatetea watu ambao wananyanyasika na wananyima haki zao. Unajua mtu unapomuua bana kama asimu vile, unamnyima haki yake ya kuishi. Kwa hiyo sisi ndio watu ambao tunataka kusimama na kuwatetea, kupaza sauti juu ya jamii iweze kuondokana na hizo imani potofu, mafikra potofu. Sasa ni wakati ambao wa kuweza kuwaliberate watu, kuwakomboa kutoka kwa mambo ya ignorance na kuja kwenye mambo ambayo sasa yana make sense. So kitu ambacho siwezi nikakisahau ni kama hicho hapo. Kwa hiyo mimi naiasa jamii pamoja na uongozi huu, kwanza uongozi wa serikali za mitaa mpaka uongozi wa serikali kuu yenyewe kwa kweli, na jamii yote kwa ujumla, na wasanii wote wakubwa, hata Diamond, Harmonize na wengineo, umeona, wakemee hili swala kupitia nyimbo, sio tu Gelly Music.
Okay, naam, huyo ni Jelly MC, Gelly Music, na mimi umeweza kumsikia vyema. Kidogo ametueleza jinsi gani safari yake ya muziki, matukio ambayo tayari ameshawahi kukutana nayo. Tutakutana siku nyingine tena. Hii ni Erasmi TV. Unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram, pia Facebook na pia mtandao X. Unaweza ukatupata kama Erasmi TV. Mimi ni Amu D, Amu Mahaba Mpenzi D Classic Sound Tanga Boy Kasi Breeze mkuru wa wakulu hadi ng'oka ndani ya Erasmi TV tuna shine kibabe. Asante sana.